Mheshimiwa katibu wa chama, waheshimiwa wenyeviti wa mitaa, Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Zingiziwa, ndugu zangu maboksa Selemani Kidunda, ndugu yangu Dulla Mbabe. Mimi binafsi awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu kwa nafasi yake kubwa aliyomwangalia Mheshimiwa mbunge wetu Jerry Silaa. Mimi kama diwani wa Zingiziwa tutaendelea kushirikiana na Mheshimiwa mbunge ambaye sasa hivi ni waziri wetu wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi kuhakikisha tunarasimisha maeneo yetu, lakini kuhakikisha tunatatua ile migogoro ambayo imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wetu wa ardhi, lakini kipekee nifikishe salamu, anawasalimia, anawapendeni sana. Tulipokuja Zogowali mwaka 2020 tulikuta kuna changamoto ya shule, lakini leo niwahakikishie mwaka 2024 Zogowali shule yetu itaanza na watoto wetu wataenda kusoma mbali, watasoma hapa. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini tulikuwa tuna changamoto ya barabara, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa makamu wa rais, lakini Mheshimiwa Rais kwa kusikia maombi ya Mheshimiwa makamu wa rais tukaweza kupata barabara ya kilomita 4.5 toka Chanika mwisho mpaka pale Omboza. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tulifanya ziara mwaka 2020, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya nishati katika mtaa wa Zogowali. Nyinyi ni mashahidi, tumefanya na tumefanya tena na tutaendelea kufanya. Rai yangu tuendelee kushirikiana na sisi tutaendelea kushirikiana na wananchi na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunatatua matatizo kwa wakati, kwa sababu ndio kazi tuliomba na ndio ajira tuliomba, lazima tuje tuwatumikie. Lakini kipekee nimpongeze sana mdogo wangu Selemani Kaniki kwa hili alilofanya. Kimapenzi yake mema kaamua kufanya jambo kubwa la kutuunganisha. Michezo inaunganisha, lakini pia michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kipekee mfikishieni salamu. Nimekuja hapa kwa mnasaba nzuri kwa sababu ni mdau mzuri wa maendeleo. Nimemwona akifanya operesheni za kumwaga vifusi kila sehemu yenye changamoto amekuwa akifika, lakini sio huko, kafika hata kwangu katika ofisi ya kata, kaweza kutoa sapoti kubwa sana ya kimaendeleo. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Uongozi ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Leo saizi tuko 2023, 24 hamna aliyofika wala 25 aliyofika. Nimkaribishe mdau yoyote ndani ya kata ya Zingiziwa mwenye nia njema ya kuja kusapoti maendeleo, kwa sababu sisi tunachohitaji ni maendeleo. Wajamani, wananchi wa mtaa wa Zogowali, mimi nawapendeni sana. Tutaendelea kushirikiana, lakini tutaendelea kuhakikisha tunatatua matatizo yetu. Niwaombe wachezaji tuendelee kujitokeza, lakini tuendelee kufanya michezo. Michezo inasaidia mambo mengi sana. Michezo inajenga afya, inaondoa baadhi ya maradhi, lakini inasababisha muda wetu tuweze kutumia vizuri sana. Kwa hiyo niombe mcheze fair play, atakayeshinda basi ndio mshindi wetu wa leo, lakini haya mashindano yanaendelea endelevu. For next time tutajua tutakafanya vizuri zaidi. Mimi niwapongezeni sana. Zogowali oye! Jerry Silaa oye! Jamani, sisikii ndugu zangu wa Zogowali.
Asante ndugu zangu. Kiufupi mimi nimefurahia huyu Bwana Kaniki katoa mfano mmoja wa kuigwa, kwa sababu kuweka katika kombe kama hivi inaonyesha kwamba ni ushirikiano wa raia wote hapa, na vivyo namshukuru sana diwani. Diwani naona ni mtu wa watu. Mimi leo ndo kwanza nimekutana naye, lakini katika kuona picha huyu ni mtu wa watu, na tunaomba agewe nguvu hivi hivi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, huu mfano unaonyesha uwe mfano mmoja wa kuigwa. Mimi kama kawaida wanaita Selemani Kidunda, nusu mtu nusu jini, jini makata kama kalakoto mpaka uwanjani.
Piga nitakufumua, au unasemaje ndugu yangu Maige? Mambo yanakuwa mengi, sema Kwa kifupi, labda nashukuru Mungu tuko salama. Napenda kushukuru uongozi wa Chanika, wa Zogowali na vile vile na mwandaaji wa mashindano Kaniki Cup. Tuko salama, tuko poa. Kauli mbiu wa file munu asigale munu. Tuendelee kuangalia mashindano, tumsapoti na wadau, taasisi mbalimbali, taasisi za serikali muongeze nguvu, na vile vile kwa mimi ndani ya siku 5-6 nitaleta tena mipira miwili, nitasapoti mipira miwili, na mazoezi ni afya. Mimi naomba wakazi wa Zogowali siku ya Jumamosi asubuhi tunakutana hapa, angalau tunafanya mazoezi kwa pamoja. Tutaanzisha mazoezi ya aerobics, nadhani mnayafahamu, ya public, naweza kuyaendesha yote. Kwa hiyo naombeni ni asante sana.
Asalamu alaykum. Sifu Yesu Kristo. Nachosema kwamba tumefurahi kuona hivi tumekusanyika ni kwa sababu ya michezo. Michezo ni furaha, michezo inajenga, inatengeneza urafiki. Napenda kushukuru pia uongozi ulioandaa hii tamasha, hii mechi kwa kusapoti vijana na kusapoti wakazi wa Chanika. Tulisema kwamba tuko pamoja. Sina mengi ya kusema, mengi yeye kamaliza ndugu yangu Dula hapa. Nasi tutashirikiana naye kwa kila jambo linaloendelea, tutakuwa pamoja, tuungane mkono. Napenda kushukuru pia serikali nzima ambayo imehusika na swala hili kupitia mama yetu Mama Samia. Tuko pamoja sana, tuendelee kupambana. Michezo ni furaha, michezo ni upendo, michezo ni kujuana mambo mbalimbali, inatukutanisha kama hivi leo. Asanteni sana.